Kupitia mitandao ya kijamii, huku akieleza maisha yao yalivyokuwa tangu mwaka 2009 mumewe alipojiunga na jeshi.
David Wanjala Wanyama is my husband, na nilimjua 2010 akiwa already ni mwanajeshi ambapo aliingia 2009. So yesterday nimeona, I think friends walikuwa wananipigia masimu tu kuniulizia what's going on, na kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba mi niliona ama niliconfirm kwamba my husband is no more from social media.
Machozi yakimlengalenga usoni, alieleza namna mazungumzo yao ya mwisho yalivyokuwa kabla ya kushambuliwa kwake.
So the other day akapigia watoto akawaongelesha. Huyo mtoto mdogo hajui kuongea, but he was so jovial with them, alikuwa anaongelesha na feel comfortable na nini. Then from there, the last day tuliongea, I think it was on a Sunday, alikuwa na insist kwamba tusikose kwenda church. Then I think alinicall morning ndo maybe hiyo incident ifanyike. He called me at 6:19 hapo hivyo. Most of the time kukiwa na issue he calls me. So wakati amenicall, I think hakunipata. So yesterday, after all hizo vitu zimespread on social media, in the evening when I'm seated, naona I tried calling yake, yet naambiwa he's no more.
Naye mamake marehemu akisema kuwa alipokea simu kutoka kikosi cha jeshi kuhusu ajali ya mwanawe Jumatatu mchana. Baada ya juhudi za kumtafuta watu walio karibu naye kugonga mwamba, simu nyingine ilipigwa na wakati huu ikimuitisha nambari ya huduma ya marehemu, na baada ya kupeana nambari yake, habari ya kifo cha mwanawe ikafuatia.
Ilikuwa Jumatatu saa 7 nikapata simu ya kwamba kijana.